Crazy Rocket now available on PMBet.
Hakuna mbali inapokuwa Yanga, na leo mmethibitisha kwa vitendo. Lakini pia tuwapigie makofi wanachama na mashabiki wetu wa Yanga hapa Lilongwe, Malawi. Wameipa timu mapokezi mazuri sana. Ndugu wanachama, naomba wa kipekee pia tuwapongeze ndugu zetu waandishi wa habari ambao na wao wamesafiri kutoka Tanzania kuja Malawi kuifuata klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Tuko nje ya mipaka ya nchi, lakini hapa nazungumza vyombo vya habari vingi vinatusikiliza na naamini Afrika itakwenda kujua kupitia vyombo vya habari nini Young Africans tunakifanya hapa Malawi siku ya leo. Tupigie makofi tena ndugu zetu waandishi wa habari. Kwa nukta hii niwaombe sasa wanachama, mashabiki ambao tuko ndani ya ukumbi huu, niwatambulishe viongozi ambao tuko nao kwenye meza kuu. Na kwa kuanza, tunaye mgeni wetu rasmi wa hafla ya leo, ambaye huyu sasa hivi ukimtamka utakiwi kumtamka tu kama unamtamka Godiana, lazima umtamke kwa vyeo vyake vyote. Na kwa heshima hii naomba ndugu wanachama nimtambue mgeni wetu rasmi wa hafla ya leo ambaye ni rais wa klabu yetu ya Young Africans, ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu CAF, ni mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika ACA, lakini pia ni mjumbe Ali Said. Ndio mheshimiwa usimame. Leo Lilongwe umepata bahati kwa mara ya kwanza tangu kiongozi wetu ambaye ni rais wa klabu yetu ametransform na kuwa kiongozi wa kidunia. Leo wanazungumza wanachama akiwa hapa Lilongwe kwa mara ya kwanza. Tujipigie makofi mengi sana. Lakini sambamba na mgeni rasmi tunaye mjumbe wa kamati tendaji ya klabu yetu, na huyu si mwingine ni kaka yetu Alex Ngai. Ndio usimame mjumbe wa wanachama wa klabu yetu Ibrahim Samuel. Lakini ukiangalia vizuri meza kuu, mwisho pale tunaye kiongozi mwingine, na huyu anakwenda kutukumbusha mfumo wetu wa uendeshaji wa klabu namna ulivyonyooka. Chini ya idara yetu ya wanachama tunao waratibu katika mikoa mbalimbali Tanzania ambao hawa wanamsaidia mkurugenzi wetu shughuli zote za wanachama kwenye mikoa. Na leo hapa tumepata bahati ya kuwa na mratibu wa mkoa wa Morogoro, mzee wetu Kipo yuko hapa. Makofi mengi kwake. Mzee Kipo aliingia jana uwanjani, wakutana naye pale, kamuuliza umetoka Morogoro? Akaniambia eh. Lakini hajachoka choka, yani bado yuko strong. Kwa hiyo akatusaidia pale kuwapa ujumbe kwa wachezaji. Umeona chuma hiki kimesafiri kwa njia ya ardhi, kimekuja kwa support nyie na yuko fit. Kesho hakuna kingine anachokihitaji zaidi ya furaha. Na ndicho ambacho sisi wote ambao tumekuja Malawi leo hii tumekifata kupitia kwa wachezaji wetu, na naamini inshallah leo tutakwenda kufurahi pale uwanjani. Basi bila kupoteza muda, najua tuna shauku ya kutaka kujua kwa nini tumekusanyika kwenye hafla hii. Na kwa nukta hiyo nimkaribishe sasa mkurugenzi wetu wa wanachama. Kuna kipande kinasema mwendo wa ngapi ngapi? Mwendo wa 3, 5 wakijichanganya 7. 3 tayari tushazishuhudia msimu huu. Inshallah tuko kwenye kutafuta 7 wa kumpiga tunamjua, wala hatuna haja ya kutafuta 7.
Kwenda kuandikwa historia hapa Malawi. Amezungumza vizuri sana mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel. Sasa hivi ukiwa mwanachama wa Yanga popote pale duniani, ukiwa na kadi yako ya Yanga, kadi tu ya Yanga inakupa ndugu, inakupa jamaa, inakupa rafiki kwa mwamvuli wa klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Pengine walikuwepo watu hapa wanaishi Lilongwe kwa muda mrefu, lakini leo Young Africans Sports Club imewaunganisha kwenye tawi moja na mmekutana na mmejuana. Sasa hiyo ipo Kongo, ipo Rwanda, ipo Kenya, ipo South Africa, iko Marekani, iko Japan, iko China, iko sehemu mbalimbali duniani. Kote niliyotaja huko yako matawi rasmi yaliyosajiliwa kuwa na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa klabu yetu, na pengine kama kuna watu walikuwa wanajiuliza injinia kafikaje FIFA, waambie tazameni Yanga ilivyo, kaiangalieni Yanga inavyoendeshwa, kaangalieni mifumo ya kiutawala ya klabu ya Young Africans ilivyonyooka, alafu majibu mtayapata wenyewe. Tupige makofi mengi sana rais wetu. Na kwa nukta hii sasa tukimkaribisha mgeni rasmi, rais wa klabu yetu, mjumbe wa FIFA, akija kuzungumza na sisi, ningeomba sasa wote tusimame tupige makofi mengi na DJ tuwekee ngoma yetu rais akija kuzungumza na sisi. Karibu.